12 MOUs, which will be signed between the government of Tanzania and public institutions with either government institutions or private institutions. The second group, we have 23 MOUs that will be signed between private companies with private companies, and one MOU between the revolutionary government of Zanzibar and a private company, Mr. Ahmed El Swid, Development of Conventional Center.
Hapa tutazungumza na watu wa sekta binafsi kwa ajili ya wewe mtazamaji, wewe Mtanzania uweze kuelewa kwa uzuri juu ya faida ya Expo 2020 Dubai kwa upande wa sekta binafsi na imeongeza vipi uwekezaji. Karibu sana. Hii ni Wekeza Tanzania, tukiwa tunaendelea kumalizia malizia kuangazia faida zake kutoka mjini Dubai.
Kibaskeli unakata kata kibaskeli. Kibaskeli unanyonga nyonga kibaskeli. Kibaskeli unakata kata kibaskeli. Kibaskeli unanyonga nyonga kibaskeli. Kibaskeli Tanzania.
Na mtazamaji wa TBC1, ili kufahamu kwa uzuri manufaa na umuhimu wa Tanzania kushiriki katika Expo 2020 Dubai na faida zake kwa uwekezaji, hebu leo tuangazie upande wa sekta binafsi, ambapo hapa tulipo kwa hivi sasa nipo na mjumbe wa bodi ya taasisi ya sekta binafsi nchini Octavian Mshiu, ambaye hapa tutadadavua kwa undani TPSF wamefaidika vipi na Tanzania kushiriki katika maonesho haya makubwa zaidi duniani. Habari za wakati huu?
Njema. Yeah.
Hebu tuambie, nyie mkiwa kama sekta binafsi mmefaidika vipi kwa Tanzania kushiriki katika maonesho haya ya Expo 2020 Dubai?
Okay, awali ya yote kwanza tunatoa shukrani kwa serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Viwanda, Uwekezaji na watu wote ambao wameshiriki kwenye maandalizi. Na haya ni maonyesho makubwa, ni maonyesho makubwa kwa ajili ni maonyesho ya kidunia. Kama mlivyoona ni kwamba mataifa yote duniani yameshiriki kwenye maonyesho haya, na kikubwa ni kwamba tumekuja hapa kama moja ya maandalizi ya ufungaji wa maonyesho haya kwenye kufikia mwisho mwisho, ambapo jana tulikuwa na siku ya Tanzania Day na leo tumekuwa na kongamano mawili. Kongamano la nishati, mkutano ulikuwa mzuri sana chini ya Mheshimiwa Waziri January Makamba, na mkutano huo umeweza kuleta manufaa makubwa kwa makampuni mengi kuonyesha nia ya kuwekeza kwenye eneo la nishati na gesi, pia ikiwemo nishati ya rafiki, nishati rafiki. Awali niseme kwamba wafanyabiashara wamehamasika kwa kiasi kikubwa sana kuja hapa Dubai. Kawaida tulitegemea wangekuwa wachache, lakini karibu wafanyabiashara 500 wamehudhuria. Kwa hiyo yote haya ni mafanikio ambayo yanaonyesha mwanga mpya kwenye siasa za nje za Tanzania, especially diplomasia ya uchumi. Na kama mnavyoona kwamba tangia mama ameshika madaraka, wafanyabiashara wamekuwa na imani kubwa kubwa mno, na yote huu uliofanyika hapa ni ushahidi wa namna gani wafanyabiashara wana imani na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba ni manufaa makubwa mno ambayo tumeyapata kama wafanyabiashara, tumeyapata kama nchi kwa kushiriki maonyesho ya Dubai Expo 2020. Na ni kwamba niseme tu ni kwamba hii hali kama hii haijawahi kutokea katika siku za karibuni.
Twende moja kwa moja umuhimu wake nyie kuwepo. Faida gani kubwa sana ambayo Watanzania wanapaswa kujua kwamba nyie sekta binafsi mkiwa kama roho ya uchumi mmefaidika kwa nyie kuwepo Dubai na kushiriki vilivyo katika siku maalum ya Tanzania, lakini katika makongamano ya kibiashara katika Expo 2020 Dubai?
Kwanza niseme tu kwamba hii mikutano yote miwili imekuwa ni mikutano ya kikazi. Imekuwa na mikutano ya matendo, sio ya maneno matupu. Lakini faida walioipata ni kupata ile exposure au kuweza kuona fursa mbalimbali. Faida ya pili, wamefanya mikutano ya baina ya makampuni na makampuni B2B. Na faida ya tatu tuliyoipata ni kuweza kufanya makampuni ya kwetu ya private ambayo mmeona leo yamepata wabia.
Kwenye miradi mbalimbali ambayo wamekuwa wakitangaza. Lakini kikubwa pia ni kwamba kama nchi tumejitangaza, kama mlivyoona kwamba banda letu ni moja ya mabanda yaliyotembelewa na watu wengi kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo faida ambayo tunaipata hapa pia ni kwamba tayari tumefungua nchi. Kama mama alivyosema kwamba anaenda kufungua nchi, na kweli unaona nchi imefunguliwa.
Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanajitokeza na hata katika mikataba hii ambayo sekta binafsi mmesaini pamoja na wawekezaji kutoka nje, ni swala la ubia. Ni kwa kiasi gani huu ubia sasa unakuwa ni wa vitendo ili wale ambao wanakuja kuwekeza nchini kwetu nao wawe na ubia na Watanzania ili mambo yaende vizuri hasa kwenye building capacity?
Okay. Labda tu niongee kitu kimoja kwamba kwenye biashara kwa ujumla kuna watu waga wanaongelea kwamba biashara hatutaki madalali au udalali haupo. Naomba nikwambie kwamba biashara ni udalali, kwa maana kwamba kwenye biashara yote ya kimataifa wanaokuja mara ya kwanza kufuata opportunity huwa sio wale wawekezaji wakubwa. Wawekezaji wakubwa huwa wananunua biashara kwenye secondary market. Hicho ndio kitu ambacho tunakuwa tunasahau kama Watanzania, au baadhi ya watu wanakuwa wanawakatisha tamaa watu. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba Watanzania kama wamiliki wa mali ya asili ya nchi yao, wakiweza kuona fursa kama ni ya kilimo, wakiungana wakiwa na mashamba, wakiungana wakiwa na migodi, ina maana kwamba mwekezaji akija, moja, ataingia ubia na Mtanzania; mbili, serikali itakuwa ni mwanahisa, itapata share kwa kufanya kwenye mikataba ya madini; lakini tatu, itaifanya nchi manufaa ya uwekezaji yamfikie mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tuondokane na dhana kwamba Mtanzania akija kutafuta wawekezaji ni dalali, lakini mmeona hapa wenyewe leo waliojaa ni wazungu wengi na watu wa mataifa mbalimbali. Wale wote wale ni wataalamu wa uchumi na biashara. Wao wanakuja kuangalia opportunity. Wakishapata opportunity ndio wanaenda kuwatafuta wawekezaji wakubwa, ndio ambao wanaleta mitaji. Kwa hiyo kwenye biashara, role ya mtu ambaye ni wakati kati kwenye uwekezaji huwezi kuiruka. Hao ndio ambao wanaona opportunity. Hao ndio wanatafuta opportunity. Yeah. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba bado tujitahidi kutoa fursa kwa Watanzania. Kitu kingine ambacho napenda kushauri, kuingia ubia sio lazima awe mtu mmoja, hata kijiji. Kwa mfano kijiji kinakuwa na ardhi labda eka 20,000. Kama kijiji kinaweza kikatafuta mwekezaji akawa mbia na kijiji. Kwa hiyo sio lazima awe mtu mmoja au mgeni, hapana. Nitakupa mfano wa nchi kama China. China, wanavijiji wa China wanaingia ubia na wazalishaji wakubwa kwa ajili ya kilimo cha kibiashara. Kwa hiyo hata kwetu tukubali kwamba watu wadogo kwenye upande wa madini, upande wa kilimo na eneo lolote lile wanaweza kuingia ubia na wawekezaji kutoka nje.
Rais Samia Suluhu Hassan anatumia nguvu nyingi sana kwa maana ya kwamba kuhamasisha wawekezaji waje nchini, na nyie ndio roho ya uwekezaji kwa maana ya sekta binafsi. Mmejiongeza kwa kiasi gani?
Naomba nikwambie kwamba kama TPSF chini ya mwenyekiti wetu Angelina Ngalula na bodi kwa ujumla na secretariat, tunaongoza hili jahazi la kuhakikisha kwamba tunashirikisha watu. Tofauti na miaka ya nyuma ambapo opportunities zikija ilikuwa hazisambai sana, sasa hivi kutokana na nguvu ya teknolojia kama mlivyoona leo, tukipokea fursa, mama akituita tuende tukamfuatane naye kwenye shughuli yoyote ya kiuchumi, ya kidiplomasia ya uchumi au ya kibiashara, tunahakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata taarifa. Kwa hiyo njia nyingine ambayo tumetumia kujiongeza ni kuhakikisha kwamba leo tumehakikisha kwamba tumeandaa kijitabu. Kitabu hicho kinaonyesha wafanyabiashara wote waliokuja hapa wana biashara gani. Ina maana kwamba hatujabeba watu ambao wana biashara. Na kitabu hicho kiko kwenye format mbili, kwenye format ya kitabu, lakini pia kwenye mtandao kama digital copy au e-book. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo nikwambie tumejiongeza. Kama ukishikwa shikamana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni kutaarifu Wekeza Tanzania kutoka Expo 2020 Dubai, tunawezeshwa vilivyo na benki ya kizalendo kabisa, nayo ni benki ya Azania Bank ambayo wametuwezesha ili wewe Mtanzania uweze kuelewa kwa undani fursa za uwekezaji zinazotokana na Expo 2020 Dubai. Kwa hiyo kongole sana kwa Azania kwa kuendelea kutupa nguvu, lakini usisahau Azania siku zote wamekuwa wakiwapa nguvu sana wawekezaji. Hivi na wewe ni miongoni mliofaidika na Azania Bank?
Yeah, mimi pia na benki la Azania Bank, na ni benki ambayo inajitahidi mno kwenye mambo ya uwekezaji.
Na mtazamaji wa TBC1, baada ya kupata maneno ya wadhamini, tuendelee na kipindi chetu cha Wekeza Tanzania, na leo tunaangazia faida walizozipata watu wa sekta binafsi kutokana na Tanzania kushiriki katika maonesho ya Expo 2020 Dubai.
That the United Republic of Tanzania is a union of Tanzania mainland and Zanzibar, and I hope you are aware of that.
Kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa Tanzania bara na Zanzibar, na ni matumaini yangu mnalijua hilo, na kuna soko la watu milioni 60.
That has a market size of over 60 million people. Tanzania is a member of the East African Community and has a market size of not less than 77 million people.
Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina soko la watu si chini ya milioni 77.
Tanzania also is a member of the Southern African Development Community, SADC, which hosts a total of 16 member states with a market size of over 300 million.
Tanzania pia ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambayo ina jumla ya wanachama 16 wenye soko zaidi ya watu 300.
Currently, Tanzania has ratified the African Continental Free Trade Area Protocol or Agreement that includes a free trade area of 55 African countries.
Kwa sasa Tanzania imekubali soko huru la Afrika kwa nchi 55 za Afrika. Kwa hiyo kwa kuwekeza Tanzania unapata manufaa ya kupata soko si chini ya watu bilioni 1.3.
So by investing in Tanzania, would allow the investors to enjoy the benefit of a very grand market of not less than 1.3 million people.
Kwa hiyo karibuni Tanzania. Na mnajua nini? Tanzania jiografia yake imekaa vizuri.
Welcome to Tanzania.
Bandari ya Dar es Salaam ni geti la Afrika. Kwa hiyo ukiwa Tanzania upo Afrika.
And you know what?
Karibuni sana.
Tanzania is very strategically located.
Zaidi, serikali inathamini sana sekta binafsi kwenye biashara na kwenye uwekezaji, na tunaendelea kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, na tunaendeleza ubia wetu na Umoja wa Falme za Kiarabu na popote ulimwenguni kwenye swala la uwekezaji na biashara.
The port of Dar es Salaam being a gate to the Horn of Africa. So when you are in Tanzania, you are in Africa. Karibuni sana. Furthermore, the government values the role of private sector in business and investment promotion, and it shall uphold and strengthen the public-private sector cooperation through open dialogue.
Ninaamini kongamano hili litachochea mawazo mapya na majadiliano yenye matunda ya namna ya kuimarisha uhusiano baina ya wabia.
Tanzania hopes to join hands with partners in the United Arab Emirates and elsewhere in the world for investment.
Mwisho, nataka wafanyabiashara mfahamu Tanzania tupo tayari.
Lastly, I just want to let you know, the business communities, that Tanzania is ready to take off. We are ready to take off and let's fly together.
Sasa Rais Samia Suluhu Hassan anasema kwamba Tanzania is ready to take off. Hivi kauli yenyewe watu wa sekta binafsi mmeielewa na mmeanza kuitendea kazi?
Hii kauli sisi tumeielewa tangia alipofanya mkutano na wafanyabiashara Nairobi. Huo ndio mkutano, ndio ilikuwa ana muda mfupi tangia ameingia madarakani. Ilikuwa karibu mwezi mmoja tu baada ya kuingia madarakani. Tulifaidika kwenda naye Nairobi, na pale ndio alipotoa kauli kwamba nimeelewa kwamba tunahitaji kujenga uchumi, kwa hiyo tunaenda kufungua uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo kauli tumeiona, tunaiishi.
Mwaka Samia mmoja, Rais Samia, kazi inaendelea, Samia, Tanzania imara, Rais Samia.
Tunaelekea mwaka mmoja tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani. Hivi mna nini cha kusema ndani ya mwaka huu kwa watu wa sekta binafsi?
Mazingira ya biashara yameboreshwa, serikali imekuwa sikivu, kulikuwa na matatizo mengi especially upande wa watu kufungiwa akaunti. Siku hizi imekuwa hamna kilio kama hicho, na pamekuwa na watendaji wa serikali wamekuwa sikivu zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunahusisha na mafanikio ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais.
Na kipi ambacho unadhani kinatakiwa kirekebishwe kwa nyie watu wa sekta binafsi?
Tunachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwanza tupanue wigo wa wafanyabiashara. Bado wafanyabiashara wengi hawapo kwenye mfumo wa biashara, na hii tutoe wito kwamba wafanyabiashara wengi wote ambao bado hawajaingia kwenye mfumo wa biashara, kwa kuwa walipa kodi rasmi, wajiandikishe, wasiogope, kwa kuwa kama wanavyoona mama hana shida na mtu, ili mradi tu ulipe kodi, na mama ameshasema kwamba hataki kodi ya uonevu, hataki dhambi. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wafanyabiashara hasa wadogo ambao wanakuwa na wale ambao washakuwa wakubwa na tunawajua, lakini bado wanabaki nyuma, wasiogope. Waende mamlaka ya mapato, wajiandikishe, wawe walipa kodi. Kwa kweli tumtendee haki Mheshimiwa Rais amejitahidi mno kwenye kujenga uchumi, kwenye kujenga imani ya wafanyabiashara, kwenye kuvutia imani ya wawekezaji hasa kutoka nje na wawekezaji wa ndani, na pia kwenye diplomasia ya uchumi kwa ujumla wake. Kila mahali alipoenda tumeona, tumekuwa naye mara nyingi, hamna mahali ameenda bila kushirikisha wafanyabiashara. Na pia kama TPSF hamna mahali ambako amekwenda tukashindwa kuwaambia watu ambao wanaweza kwenda. Kama unavyoona leo watu wamelipa hela nyingi tu kuja hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mwaka mmoja umekuwa ni mwaka mmoja wa mafanikio makubwa mno, na the future is bright.
The future is bright. Kwa kumalizia kabisa, una nini cha kuwaambia sekta binafsi? Una nini cha kuwaambia Watanzania? Una nini cha kuiambia sekta?
Mimi kwa kumalizia ningependa kuambia wafanyabiashara tuiunge mkono serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kwa bidii ili tujenge uchumi wetu.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, miongoni mwa mikataba ambayo imesainiwa baina ya sekta binafsi pamoja na